Kuu ya pili ya dunia, Ujerumani ilikuwa defeated baada ya vita kuu ya kwanza ya dunia. I hope you know that. Zile Victoria Allies, nchi zilizoshinda vita, zikaisanction Ujerumani. Wakasema kwanza, manuali za kivita Ujerumani hairuhusiwi kuwa na manuali zisizozidi old battles, si ndio? Wakasema wafanye reparation kila mwaka. Sikumbuki ni dola laki ngapi waliambiwa. Wakaambiwa jeshi la wenda kwa miguu, infantry, jeshi lao lisizidi watu 100,000. Deutschmark ambayo ni pesa ya Ujerumani ikashushwa thamani, ikawa devaluated. Maisha yakawa magumu sana Ujerumani. Magumu hasa. Unaenda kununua mkate unabeba Deutschmark toroli. Toroli la fedha unaenda kununua mkate mmoja. Sasa Adolf Hitler akaja akawaambia Wajerumani neno lililowabadilisha Wajerumani kwamba jamani, hali ni mbaya. Ni either tukae nyumbani tufe na njaa, kwa sababu njaa itatua, maisha ni magumu, tutakufa, au tupigane vita tukiwa na matumaini kwamba moja, vita kufa kupo, lakini tuna matumaini tukishinda tutaepuka kufa. Kwa hiyo tukae tufe kama vibudu, au tuende tupigane tufe tukiwa na matumaini ya kushinda. Ndio kishindo cha wakoma hicho. Sasa na nyie masuala ni haya. Chagueni kujipendekeza CCM mfe vibudu, au tupambane na CCM tukiwa na matumaini kwamba tukiwatoa tutabadilisha hali hii. Mnachagua nini nyie? Mnachagua nini nyie? Nyie mnachagua nini wanafunzi wa vyuo vikuu? Maana hawawezi, miaka 65 hawawezi. You cannot teach an old dog new techniques. Wewe mbwa mzee mbinu mpya za kuwinda, haiwezekani. Amepoteza hata sense ya kunusa. CCM imeoza. Ndio maana wanamtetea Samia, watu walioua watu maelfu ya Watanzania, vijana wenzenu. Hawana uwezo. Ni nini wamefanikiwa? Nini? Niambie kitu kimoja ambacho wamefanikiwa. Ni matundu ya choo mzee, chuoni. Wamefanikiwa kuchimba matundu ya choo. Ni maji 500,000. Kwa ili watengeneze ajira milioni 1 wanahitaji miaka mingine 65. Na sasa hivi sisi tuko milioni 65, na Tanzania ni nchi ambayo watu wanazaliwa kwa kasi. Kwa hiyo mpaka miaka 65 mingine ndio watakuwa wametengeneza ajira milioni 1. Wakati huo wa Tanzania watakuwa milioni 100 na kitu au 200. Inawezekana hicho kitu? Kwa sababu hamwezi kutengeneza hata toothpick. Viwanda vyote alivyoviacha Mwalimu vyote vimekufa. Na nilimsikia mtoto mmoja wa shule hapo, hajui hata wajibu wa mbunge, anasema John Heche amesoma shule ya Bulima ya wazazi. Ni kweli mimi nimesoma Bulima, lakini Bulima haikuwa shule ya wazazi then, ilikuwa shule ya bodi ya pamba. CCM ndo wameipora sasa hivi, wameifanya kuwa shule ya wazazi. Na tukishinda nchi tu vitu vyote hivyo tutavirudisha serikalini siku hiyo hiyo, ikiwemo ofisi wanazozikalia. Siku hiyo hiyo zote zinarudi serikalini, zote. Wataenda kupanga mtaani huko. Mimi sijasoma shule, siwezi kusoma shule ya CCM mimi. Ningeacha shule yake ya Mungu. Hii akili yangu mnavyoisikia inaweza kusoma shule ya wazazi ya CCM? Mtoto wewe, acha ujinga wako bana. Mwalimu alijenga pale Bulima pale, kulikuwa na NASA Jineri pale. Inachukua pamba. Pamba inachakata pamba, inaondoa mbegu, inatengeneza linti, inatengeneza mafuta, inatengeneza nyuzi. Zile nyuzi zinatoka pale zinaenda Tabora, zinatengenezwa kaki kama hizi zinatengenezwa hapa. Leo tunapoagiza kaki kama hizi, ina maana wale vijana ambao ungemaliza hapa elimu ukaajiriwa kwenye kiwanda, ina maana ajira yako imepelekwa wapi? Huko China tunakoagiza vitu hivi. Na kiwandani, ndugu zangu vijana wa chuo, kiwandani ndo anaajiriwa kuanzia mtu mwenye degree mpaka yule asiyekuwa na degree wa mwisho kabisa. Kwa sababu kiwandani kuna engineer, kiwandani kutakuwa na technician, kiwandani kutakuwa na afisa uajiri, lakini kiwandani kutakuwa na mbeba mizigo pale. Kiwandani kutakuwa na mama ntilia anayewauzia wafanyakazi wa kiwanda pale chakula, sio? Mimi nimesoma pale Musoma Sekondari, inaitwa Musoma Alliance.
Pembeni tulikuwa na kiwanda cha Mutex, Musoma Textile Industry. Maelfu ya watu wameajiriwa pale. Sasa kama nyie hamna viwanda, mimi nimezaliwa baba yangu, nimemkuta baba yangu alikuwa anamiliki kauchumi uchumi, alikuwa na Land Rover za zamani zile. Tunanunua tairi za General Tyres za Tanzania. Leo tunaagiza hadi tairi ya bodaboda tunaagiza kutoka China. Ina maana bodaboda akiishiwa na tairi Kilolo vijijini, kijiji chochote, kuna kijiji nchi hakina bodaboda? Hakipo, sio? Yaani kijiji chochote tairi ikimwishia bodaboda, hiyo hela inaenda moja kwa moja China kuagiza mzigo. Lakini fikiria kwamba hapa Iringa hapa tulikuwa na watu wanaitwa, kulikuwa na kiwanda hapa cha tairi kinaitwa cha kutengeneza Retread. Kilikuwa kinaitwa nini? Yes. Kama kiwanda hiki kingefunguliwa hapa, ina maana boda boda akiishiwa tairi hapo, kiwanda kinazalisha tairi hapa, hiyo hela ingetoka Tarime ije hapa Iringa, ingekuajiri wewe mkazi wa Iringa hapa. Wewe ukipata hela ungejenga nyumba hapa, ungemwajiri fundi, ungenunua simenti ndani ya nchi, na yenyewe ingemwajiri mtu mwingine kwenye kiwanda cha simenti. Ndivyo uchumi unavyotengenezwa. Kama una uchumi